Kushukuru Baba yangu kwa mema unayoyatenda kwangu. Umeniokoa Baba yangu kwenye vifungo vya yule mwovu, hakuna aliye kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaye sababu, ninaye furaha. Mimi kwa jina naitwa Rose, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko mahali hapa nikitumika chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Weston Mandota na wasaidizi wake. Ninaye furaha, ninaye sababu siku ya leo kumshukuru Mungu. Ninampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyojitambulisha, nilikuwepo mahali hapa siku ya Ijumaa, maombi ya viongozi. Mungu alinipa kibali kusimama kwa ajili ya kumwomba Mungu. Zaidi sana mimi ni mfanyabiashara, mama mjasiriamali, ninauza mboga za majani na vitu vya gengeni, matunda matunda. Kwa hiyo siku ya Ijumaa baada ya maombi hapa Jumamosi, nikaenda kufuata mzigo kwa ajili ya kuendesha biashara yangu. Ilikuwa Jumamosi asubuhi, nilienda Loliondo kufuata biashara. Nimefika kule kutokana na mzigo ambao niliubeba, ilikuwa nikipiga mahesabu gharama ya daladala kufika Luguruni, pia kuchukua pikipiki zaidi ya tatu kufikisha mzigo nyumbani ilikuwa ni gharama kubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye waga ananichukulia vitu vyangu pale nilipokuwa na mzigo mkubwa. Nikamtafuta dereva bajaji, nikapakia vitu vyangu kwenye bajaji. Namshukuru Mungu, tumetoka kule tukirudi nyumbani majira kama saa 3 hivi, tumefika maeneo fulani hapa Kibamba. Ni eneo hili ambalo kuna ofisi ambaye wanasajili vitambulisho NIDA nini hapa. Kabla tujafika pale darajani, ghafla tu nikashangaa yule dereva, wakati tunateremka kuna vile vituta ambavyo viko hapa barabarani vinawekwa. Akaja akagonga tairi ya mbele, ile tairi ya mbele ikawa imepita, tairi za nyuma sijui ilikuwaje. Pale pale tukapinduka na ile bajaji. Ndugu zangu, muogopeni Mungu. Wakati naiona ile ajali inapinduka, cha kwanza nilimwambia Yesu nisaidie, Yesu, Yesu, mpaka tunapinduka. Ule mzigo ulikuwa mkubwa, kulikuwa na matikiti, kulikuwa na tenga la mapapai, kulikuwa na makabeji, vitu vizito vizito. Mimi nilikuwa chini ya lami, vile vitu vikalala juu yangu vyote, na ile bajaji ikawa juu yangu, na zaidi sana ilipinduka miguu juu, ililala hivi chali. Mimi niko pale. Wakati niko mule, mimi na Yesu wangu nilimwona Mungu. Nilimwona nani? Nilimwona nani? Nilimwona Mungu. Hivi nilivyo unavyoniona hivi, si mchezo. Nilipata jeraha kwenye mguu, huu mguu ulikakamaa, ulipata ganzi kama unavyoona hapo jeraha huko usoni, niliumia kwa ndani na huu mkono, lakini nilimwona Mungu. Sivyo tu, Mungu aliwatumia watu, dakika chache walijaa vijana pale, nikachukuliwa nikapelekwa hospitali. Wakati huo nikatoa namba, akapigiwa mdogo wangu hapa Selina, akapigiwa mama yangu, akapigiwa wadogo zangu wote wakaja. Wakati wakishughulikiwa nikapelekwa hospitali Mloganzila. Sijui niseme nini ili muelewe. Sikiza nikwambie, kama si kuja mkesha wa maombi tungeandika sifuri. Lakini namshukuru Mungu, jambo la kwanza nimepandishwa cheo. Unajua ile ajali ningekufa vibaya sana. Namshukuru Mungu, kuzimu walichimba shimo, wameangukia wenyewe. Mungu amenitoa katika ile shimo ambalo shetani alichimba kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amenitia kiburi. Shetani amenitia ujasiri. Shetani kuzimu anajua jinsi gani Mungu wangu alivyonitetea. Kama nilishindwa kufa kwenye ile ajali, sitakufa, nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, usiache kuja maombi. Mimi nimepata kibali kusimama kwenye eneo la Jumatatu mahali hapa. Siku hiyo sitaiachia. Sitaiachia kwa sababu wananitafuta, tutatafutana mpaka kieleweke. Mimi najua aliye ndani yangu ni nani. Mimi aliye ndani yangu ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Niliwashuhudia ndugu zangu kwa Yusufu wakati nikiwafundisha wasomo, nikamwambia nimetoka katika familia ya Kiislamu. Nilikuwa naitwa Mwajuma. Nilikuwa natumikishwa na nguvu za giza sana tu. Hata nilipozaa mtoto wangu wa kwanza alikuwa akiniangalia mtoto analia, akakamaa mapepo. Lakini Namshukuru Mungu baada ya kunitoa kule, niko hapa Dar es Salaam, nilipoenda nyumbani ukoo wangu wote walikaa kama hivi, mimi niko peke yangu. Nikawatangazia, nikifa leo atakayenizika kwenye dini ya Kiislamu na alaaniwe. Nikifa leo kuanzia sasa munitie mchungaji anayejua kweli. Ndugu aliinuka kinyume, niko peke yangu na Yesu wangu. Hata sasa namwambia Mungu asante kwa sababu alikonitoa mbali. Nilitupiwa jini, nikimwona mwanaume nampenda. Kila mwanaume angekuwa wangu yule, angekuwa wangu pasipo kujua kabla sijaokoka. Nikimwona mwanaume akivaa vizuri, yuko smart, angenioa mimi yule, yule ni pepo. Lakini baada ya kumjua Kristo, oh Mungu ni Yesu ni mtamu. Yote kiu ile ikatoka, hata sasa namtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio hivyo tu, shetani alikusudia kuua, lakini amekufa yeye, mimi bado naishi. Wakati ninarudi hospitali, ninafuatwa na familia yangu, tuko na gari binafsi. Shetani akaona bado hajaweza, lakini akajaribu kurusha mishale, akarusha kombora kwenye ile gari ambalo nilikwenda kufuata kurudi nyumbani. Tulipata ajali. Ajali, kumbuka asubuhi amekosa, hata jioni alitamani amalizie, lakini ameshindwa. Nilipata ajali. Katika ile ajali hakuna aliyeumia, lakini zaidi sana alitamani kunyonga. Nikamwambia wewe, tutakwenda sawa mpaka kieleweke. Nilimwita Yesu. Mimi nasema hivi, Yesu ni mtamu. Sio hivyo tu, naona Mungu alimuuliza shetani, umeona mtumishi wangu Rose? Alijaribu kuweka mitego, ameulizwa kuzimu. Alipewa nafasi lakini kaulizwa kama alivyoulizwa kwa mtumishi wangu, je, umemwona mtumishi wangu Rose? Hata sasa bado akilitia jina la nani? La Yesu. Alitamani, aliishi itaibika. Sio hivyo tu, wakati ule wa ajali, jamani, nilimwona Mungu. Nimepona pale, namshukuru Mungu. Ile ajali tulitoka kama tulivyo, ingawa bado alitamani kuvunja mguu kwa ndani. Mungu ni mwema, tulimwita Mungu. Gari la mkoa lilitupiga kwa nyuma kwenye ile gari ambayo mimi nilikuwepo kwenye ile gari. Namshukuru Mungu. Nilikuwa na mdogo wangu Selina, dada Mariamu, na dada Jeni na familia nyingine tuko, lakini huyu Mungu ni mtamu. Hasa wakati niko nyumbani niliwaona watu, majirani, ndugu wa kiroho, section C, watumishi wa Mungu walikuwa wakija kila siku, kila saa. Hivi unavyoniona sikuwa hivi. Mimi nimenenepa, wiki ndani tu nimenenepa. Jamani, kweli si kweli? Yaani nimenenepa, hii nguo unaiona sikuwa hivi. Nimenenepa kwa sababu ya mafuta ya watumishi wa Mungu. Walikuja jopo la watumishi wa Mungu waliniombea, nipata ujasiri. Hata uponyaji wa haraka haraka kwa sababu ulikuwa kumevimba kunaniuma. Lakini yale maombi yalifanya kazi. Nikaja kwa mtumishi wa Mungu Jumatatu nikamwelezea, akamwambia baba, akafanya maombi ndani ya saa moja kama na nusu. Jamani, tunatafutwa, lakini kwa sababu tunamtumainia Mungu, Mungu yu pamoja nasi. Leo ninamshukuru Mungu kwa sababu ameniponya na ile roho ya mauti, nimetoka hivyo, nimeshinda hivyo, na kwa sababu kuzimu ameshindwa, nimepandishwa cheo. Nitazidi kumhubiri Mungu, nitazidi kumtukuza Mungu, nitazidi kulitangaza jina la Yesu, nitazidi kuombea wenye udhaifu na mapepo yanatambua. Zaidi sana section C, wiki hii tuna zamu yetu, tunamaliza Jumapili, tutaandaa sadaka ya shukrani, familia tutaandaa sadaka ya shukrani. Wewe kwambie kitu, andaa sadaka ya shukrani, kwa sababu kuzimu laiti wangeipata roho yangu kule wangepika, yani wangefurahia, si ndio? Kwa hiyo na wewe andaa sadaka, njoo mshukuru Mungu kwa sababu tumeshinda, tumeshinda. Andaa sadaka ukimwambia Bwana asante. Na wengine shetani alitaka kulitukanisha kanisa ya kwamba waseme unatoa kafara kwa sababu kuna ujenzi unaendelea, kwamba kitu fulani, lakini tunamwamini Yesu aliye mkuu, tutashinda ndani ya kushinda. Ninasema asante mtumishi wa Mungu Askofu Weston Mandota, Mungu akubariki. Baba huyu ana ujasiri, sijapata kuona. Oh, niseme nini? Najua sisemi nini. Hata mtaani watu wamepata ushuhuda. Kila mtu yuko. Bibi mmoja anaumwa ameparalyze. Huwezi amini yule bibi alikuja kuniangalia mpaka hapo akasema, wewe una nini? Mpaka huyu bibi katoka kitandani ndani aje kukuona wewe, baada ya kuja kumuona wewe kwenda kumuona. Sasa wewe una kichwa alafu una Mungu. Yaani wengi ukiwaambia kwamba nimepata ajali siku moja mara mbili, Na nimeshinda na nimetoka. Ingekuwa kule mataifa wazazi wangu wangepika sadaka kijiji kizima ungekula. Lakini kwa sababu sisi tuko upande wa pili, tutamtolea Mungu sadaka ya shukrani Jumapili. Mungu akubariki sana kaka Nancy. Naye alitumika siku ile, alikuta pale jinsi ilivyo, akatubeba kupeleka nyumbani. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Kanisa, Mungu awabariki. Viongozi, Mungu awabariki. Sina neno. Mungu anajua jinsi nilivyofurahi. Yaani hapa ningetoa machozi ningemlilia shetani, lakini najua kilicho ndani yangu kwamba Mungu ndio alionitoa kwenye ile ajali. Sina la kusema. Naomba Jumapili usikose. Jumapili andaa zawadi, sadaka, chochote utachoguswa. Tukitoka mbele, kama kuzimu akimpata mtu mmoja, yule mtu anapandishwa cheo. Je, mbinguni mtu akiokoka kuna furaha na shangwe, si ndio? Kwa mimi niliokoka kwenye ile ajali, kule mbinguni kuna furaha. Na sisi tumshangilie Mungu, tumwambie shetani ameshindwa na tumzomee hilo, umeshindwa. Yote ataishi asimulie matendo makuu ya Kristo, na Baba ataisimamia kweli mpaka Yesu atakaporudi. Amina. Ninayo furaha sana. Usihuzunike, mwambie Bwana asante.
Haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Yote kwa yote tunapenda kumshukuru Mungu, na jambo kubwa ni maombi. Lakini vile vile kupitia ushuhuda dadangu nimejifunza kitu. Nimeona upendo ndani ya kanisa. Kwa kweli mwacheni Mungu aitwe Mungu. Amina. Mungu mwacheni aitwe Mungu, afananishwe na chochote. Sina cha kusema zaidi, nashukuru kanisa kwa maombi. Nashukuru madhabahu, Mungu awabariki. Asanteni kwa maombi, asante kwa upendo askofu unaotufundisha. Mungu awabariki.